Leo tuwatazame watoto sita wa mastaa wa kike ambao wanaongoza kwa urembo wazuri zaidi. Tena hapa tuangalie, tuweke listi ya watoto wachache tu, sita wanatosha. Listi isiwe kubwa sana, utaboeka, au sio? Listi sita inatosha, na bila kupoteza time hapa tunaenda kumtazama Iris Dundas. Huyu ni mtoto wa Hanscana, na kabla sijaanza kumuelezea niseme hawa watoto ni mtazamo tu na kwa aina namna ambavyo wapo kwenye mitandao ya kijamii, wapo active, kwa sababu kuna ambao ni warembo zaidi lakini hawapo kwenye mitandao ya kijamii na wengine inawezekana nikawa nimewasahau. So hawa sita ambao tutaangalia hapa ndio ambao wamenijia akilini, lakini ni warembo zaidi kusema kweli, ni wazuri sana, wewe mwenyewe hautajutia kuwatazama. So huyu Iris ni miongoni mwa watoto ambao nimewaona hivi karibuni, sijaona katika ukuaji wao kitambo, kama ambavyo tumeanza kuwaona watoto wa baadhi ya mastaa kama Amara alivyoanza kuonyeshwa akiwa na mwaka mmoja akiwa mdogo. Huyu nimeanza kumuona baada ya kupostiwa hii picha alipokuwa na Naya yule mtoto wa Nandy, na huyu mtoto mwingine ambaye nahisi ni mtoto wa Hanscana pia, kwa sababu ukiangalia hata wamefanana na mama yao nadhani ni mmoja kama nitakuwa nipo sahihi. Sasa huyu mtoto ukiangalia kwanza kuanzia rangi yake ni mtoto mrembo sana. Ukiangalia hapa ni mtoto huyu wa kwanza upande wa kushoto, ni mrembo sana, ana rangi nzuri, lakini pia ana mwili fulani hivi simple yani. Afu kama ukiangalia ni kama mama yake ni stylish wa Nandy, kama nitakuwa sikosei, kwa sababu hapa imeandikwa account inamilikiwa na mama yake ambaye ni stylish wa Nandy. Sasa mama yake ni stylish, kwa hiyo yeye lazima atakuwa kwenye fashion. Kama unaweza kuona hapa akiwa kwenye fashion ya Kimasai, nadhani hata baadaye anaweza kawa mwanamitindo mkubwa kama wazazi wake watataka awe hivyo, kwa sababu ana huo muonekano wa kuwa mwanamitindo na anaonekana akivaa kwenye aina ya nguo yote anapendeza kutokana na muonekano wake. Rangi yake ipo simple sana. Hii rangi labda akachukua kwa baba yake Hanscana. Ukiangalia ni miongoni mwa watoto warembo. Hii posti ilipostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Naya, niliona Naya aliposti, comment zilikuwa nyingi sana akisifia huyu mtoto wa kwanza kwamba ni mrembo, mrembo sana, mrembo zaidi. Hapa ni bingo sana. Wewe mwenyewe unaweza ukaona namna ambavyo huyu mtoto anaongoza kwa warembo katika listi za mastaa ambazo watoto wao tunawafahamu na tunawajua, au sio? So tumeanza kumtazama hapo, naweza nikasema hivyo, anaweza akashika hata nafasi tatu za juu. So baada ya kumtazama huyu Iris of course, anaweza, sijui jina lake inaitwa vipi kamili, lakini nimeona hapo limeandikwa hivyo. Mwingine ni Baby Fans, huyu ni mtoto wa Hamisa Mobetto na Majizo Majay, ni miongoni mwa watoto ambao mimi waga nikizungumza list za hawa watoto namtaja kama mtoto wa fashion, au sio? Mama yake tunafahamu bala lake, namna ambavyo na thamani ya warembo hapa Bongo. So mtoto wake pia amemweka katika hiyo hatua ya kuwa mtoto mwenye thamani zaidi baadaye. Kwanza ukiangalia hata akaunti yake imekaa proper sana, fashion imetulia, muonekano pia ana rangi fulani hivi kali sana. Hii rangi unajua Hamisa kabla hajafikia kwenye hatua hii alikuwa na rangi fulani hivi kali sana. Sio kwamba ana kali sasa hivi, ile rangi kama melanin fulani hivi kabla hajawa mweupe kama ambavyo anaonekana sasa hivi. So ndo mtoto ana rangi hiyo, ukiangalia rangi yake kali sana, urefu, fashion hapa tunaweza tukaiona pia ikikaa, unaona anatembea hata catwalk za mamisi hapo. So unaweza ukataja vitu vingi sana kutoka kwa huyu mtoto, lakini cha mwisho ambacho unaweza ukabakia nacho kwamba Baby Fans ana rangi nzuri, lakini pia ni mtoto ambaye ana muonekano mzuri. Ukiangalia hiyo nywele amerithi kutoka kwa mama yake. Mama yake ana nywele kali sana, anaweza asisuke na akaenda sehemu yoyote akatoka vizuri kabisa kutokana na nywele zake ambazo anazo. So Baby Fans pia yupo kama mama yake, yani kama mama kama mtoto, sio? Ukiangalia amefanana mama yake kwa namna moja ama nyingine, macho, mashavu na vitu vingi amechukua kutoka kwa mama yake. Labda baadaye atakuja kuonekana na muonekano mwingine, labda sijui, nadhani, au sio? So baada ya kumtazama Baby Fans, huyu ni wa pili. Wa tatu ambaye tunaenda kumtazama ni mtoto wa Nandy na Billnass, Naya Bell. Huyu toka tu alivyoonyeshwa kwa mara ya kwanza kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa rasmi ni kwamba Nandy na Billnass wana mtoto mrembo, wana mtoto mkali. Sasa comments zilikuwa amefanana na nani, amefanana na baba au mama, mara ya kwanza watu walivyokuwa wanazungumza, lakini sasa hivi amekuwa kidogo, ametimiza miaka 3. Wewe mwenyewe unaweza ukaona.
Amefanana nani? Kafanana na Nandy. Sura unaiona kabisa inakuja hapa, au sio? Mama ndo amejizaa mwenyewe hapa, lakini baba kama ameanza kupotea potea hivi, tofauti na mara kwanza alivyokuwa anaonekana. So unajua Nandy ni mrembo, kwa hiyo lazima mtoto wake atakuwa mrembo kama ambavyo unamuona hapa Naya. Ukitaja listi ya watoto wa mastaa warembo wa kike, basi utamweka pale kwenye nafasi za juu kabisa. Anavutia na ni mrembo kweli kweli, mrembo kinoma noma. Naya Bill Kenaya, unaweza kuona sasa hivi hata akisherehekea birthday bila filter, bila kitu chochote, bado anaonekana kuwa na ngozi nzuri. Pia nadhani mama yake atakuwa anampa hata mafuta mazuri, kwa sababu mama yake anadili na zile product za ngozi, so itakuwa anamlinda mtoto wake pia ngozi yake kuendelea kuwa nzuri, kwa sababu kuna watoto ambao ngozi zao wakiwa watoto zinakuwa kwa namna fulani, baadaye zinakuja zinabadilika, zinaenda kwenye mionekano mwingine. So inawezekana pia hiyo ikawa ni sababu tosha ya huyu mtoto kuendelea kushika nafasi za juu zaidi kwenye swala zima la urembo na fashion, kama ambavyo unamuona Naya Bill hapo. Yes, sijui kama ana stylish kama watoto wengine wa mastaa walivyokuwa, lakini anapendeza pia kwenye swala zima la fashion. Anavaa na uwaga, anaonekana vizuri kabisa kwenye style yoyote ile, na nywele pia ana nywele nzuri kama mama yake. Unaweza kuona mtoto mdogo lakini nywele zake ni nyingi na anafunga poa sana, yani iko poa, au sio? So baada ya kumtazama Naya ambaye ni mtoto wa tatu, nafasi ya nne, mtoto wa nne ni mtoto wa Marioo, Princess Amara, ambaye sasa hivi nahisi atakuwa ametimiza mwaka mmoja toka amepostiwa kwenye mitandao ya kijamii, na ni mtoto ambaye sasa hivi anatajwa sana miongoni mwa watoto ambao wanatazamwa kuwa watakuwa wakali zaidi baadaye, kuanzia rangi, fashion na kila kitu. Unaweza kuona namna ambavyo look yake ipo mpaka sasa hivi. Mimi sijajua huyu Amara kafanana na nani, kafanana na baba yake au na mama yake, swali ambalo najiuliza mpaka leo. Lakini ukiona kama kuna muonekano wa Paula wa mbali, unajua Paula akismile vile au akiwa kama amenuna, unaweza kuona pia huyu mtoto anaonekana hivyo, kuna muonekano fulani hivyo wa Paula ndani yake. Sijui Marioo atakuwa ameacha nini hapa kwa huyu mtoto. Nitaendelea kuangalia, nitaendelea kujiuliza, lakini ukiangalia utajua kwamba ni mtoto mrembo sana, ana ngozi nzuri, ana rangi nzuri, mama yake pia ana deal na products za ngozi, so ndo wenyewe, au sio? Baada ya kumtazama Amara ambaye anafuata, huyu atakuwa ni wanne, Tiffah Dangote, mtoto Diamond. Sasa huyu tunajua kwamba baba yake ni star mkubwa, au sio? Sasa kama baba yake ni star mkubwa, lazima kuna vitu atakuwa anamzingatia, vitu vikae sawa, na nadhani unaweza ukamweka kwenye list ya watoto wa mastaa ambao wana ngozi nzuri zaidi. Naweza nikasema hivyo, naweza nikatumia hiyo kauli kwa sababu nimekuwa nikimtazama na nikimfuatilia kwa muda mrefu, ni kitu ambacho nimekuwa nikiona kwake tokea kitambo yani, au sio? So Tiffah Dangote ameingia kwenye list yetu. Nadhani pia unaweza ukajiuliza kila siku kwa nini anakuwa chap sana. Tiffah mpaka sasa amefikisha miaka 10 kwa muda mfupi mno, ni muda mfupi sana toka tumeanza kumuona kwenye mitandao ya kijamii mpaka sasa amefikia miaka 10. So naweza nikasema kwamba ni kitu ambacho unaweza ukaendelea kumpongeza Diamond kwa kuendelea kumkuza mtoto na kuendelea kuonekana vizuri, au sio? So baada ya kumtazama Tiffah Dangote ambaye ameingia kwenye list yetu siku ya leo, nadhani ni muda sasa wa kwenda kumaliza na list ya mwisho ambaye anaenda kutufungia list yetu ni huyu ni Lola ambaye ni mtoto wa Whozu na Tunda. So yeye uzuri wake tunafahamu katoa kutoka kwa mama yake, na mama yake tunamjua toka kitambo, ni miongoni mwa wanawake warembo sana ambao hawajawahi kuchuja hata siku moja, au vipi bwana? Ukimtazama unaweza kuona sifa nyingi sana kutoka kwa mama yake, kwa baba yake amechukua vitu vichache, na yeye anatufungia list yetu siku ya leo. Unaweza kuandika kwenye sema comment hapo ni upi ambaye amekukosha na unamuona ni mrembo zaidi na anastahili kuchukua nafasi ya kwanza.